Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kwenda kumfikishia salama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pamoja ya kwamba ametufanyia mambo mengi sana, lakini bado lazima tumuombe. Sawa sawa jamani. Swala la barabara zetu, kuna barabara tatu za kimkakati. Na nikiwa nazungumza jimboni, waliosikiliza klipu yangu walisema, waliona nimezizungumzia. Barabara ya kutoka Mahenge kwa maana ya kupita Mbuga kwenda kutokea Liwale ni barabara ya kimkakati, serikali inaenda kuitoboa ndani ya miaka hii mitatu iliyobakia. Sawa. Barabara yetu ya kutoka Lupilo kwenda kutokea Songea imeshatangazwa kwa wakandarasi, inatakiwa imaliziwe kujenga. Tukitoka hapa tunakata hivi tunaenda zetu Songea. Sawa sawa jamani. Kuna barabara yetu ya kutoka Ifakara kupita Mlimba kwenda kutokea Njombe, ni barabara ya kimkakati, serikali na yenyewe inaenda kuijenga. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwanao pamoja nimefanya mbishi hapa, nimesema sing'oki, lakini wananchi hawa kama hawatapata barabara ya kutoka Ifakara mpaka Ulanga wananing'oa. Kama hatutapata barabara ya kutoka Ifakara mpaka Ulanga kwa kiwango cha lami 2025, mwambie mama niko chini ya miguu yake. Akitaka mimi tena bungeni 2025 kipindi kijacho anitengenezee barabara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa wana hamu na ile barabara, ni muda mrefu imewekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 ikapita, imewekwa kwenye ilani mwaka 2020, lakini bajeti ya mwaka 2022 23 bado imepita. Tunaamini kwa kilio hichi Mheshimiwa Rais atakuja kutusikiliza na atahakikisha kwamba barabara sisi tunaipata. Naomba umfikishie Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru sana. Masela oye! Ruaha oye! Madaraja ya Mgolo nilikuwa nazungumza na diwani pale. Kinachosababisha hata umeme usifike ni transformer. Sawa? Transformer haiwezi kwenda kwa sababu hakuna gari inaweza kufika. Tumezungumza na watu wa TARURA, nafikiri wiki hii kama sio wiki hii, wiki ijayo watakuja kufanya tathmini ya hii barabara inayopita huku. Ikiwezekana vile vimadaraja vile Mgolo tuvirekebishe ili tuweze kupeleka transformer, umeme ufike, lakini na barabara tutakuwa tumefanyaje? Tumeitengeneza. Mgolo oye! Na nimesema mwenyewe nitapita vijiji vyote. Ratiba yangu ijayo nitatembea kijiji kwa kijiji kuhakikisha naenda kuzungumza na wananchi wangu. Nyinyi ndio mlionipa heshima kuitwa mimi mheshimiwa mbunge, na sina sababu ya sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaletea maendeleo. Sina kingine cha kuwaletea. Mimi kuitwa mheshimiwa nashukuru. Kupiga piga saluti hivi mimi nashukuru. Na enjoy. Nikipeperusha kibendera changu namna hii na enjoy. Naitwa mheshimiwa, heshima hiyo mmenipa nyie. Lakini Chama cha Mapinduzi ndicho kimeniheshimisha mimi leo kuitwa mheshimiwa mbunge. Sawa sawa jamani, kwa sina budi kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan na chama chake na chama chetu pendwa ndicho ambacho kinaleta haya yote ambayo mimi nayazungumza. Mimi ni uzao wa Chama cha Mapinduzi. Nikisimama hapa ninaposema Chama cha Mapinduzi haina maana kwamba mimi ni mbunge wa wananchi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge wa wananchi wote. Sawa sawa jamani. Nimeleta mradi wa matrekta hapa. Ambaye hana shamba huku Ruaha hamna mashamba, tafuteni mashamba sehemu nyingine, na mwaka huu mradi unaenda kukua. Tunataka tuanze mapema watu walime. Lakini pamoja na hayo tumejipanga vizuri na serikali kuhakikisha kwamba watu hao wakishalima wanapata masoko ya kutosha. Sawa jamani, eh? Kumsaidia mtu ni jambo moja, lakini kupata maendeleo ni jambo lingine. Anaweza kama amelima amepata ufuta hana pa kuuza. Hicho ambacho ndio tunajipanga kwa ajili ya kuhakikisha, na serikali imejipanga vizuri kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Haya yote yanaenda kufanyika. Sawa sawa jamani. Msaga Sumu oye! Wanaume mashine oye! Niendelee au nisiendelee? Nikimaliza hapa naondoka na Msaga Sumu. Sasa muda utakuwa umeisha.
Nani kapo nyingi kule kile kidogo kidogo. Yako mengi kule watu wanauza 500 hana hela. Acha kidogo.
Mimi jamani naomba niishie mpaka mengine nimesahau, mnajua. Mengine nimesahau.
Yako mengi yalokasikia.
Nikae chini kumbuka afu niendelee. Nyinyi mnataka nizungumzie nini? Niambieni basi.
Jamani, tumeomba barabara kutoka Ifakara mpaka Ulanga kwanza, ndio barabara yetu ya msingi. Ruaha! Jamani, si nimewambia TARURA wanakuja huku kwa ajili ya barabara ya Mgoro. Swala la minara jamani ni biashara za watu, sawa sawa eh? Najaribu kuzungumza na watu wa mitandao ili kuja kufanya utathmini kwamba wanao uwezo wa kuleta mitandao ya simu, na nimeshaongea na Tigo, wamesema watakuja kuangalia ni jinsi gani sinapatikana kidogo. Hiyo Tigo ya Halotel. Eh? Hii ni Halotel. Sasa ngoja niwajibu kuhusu Halotel. Halotel tunatumia mnara wa Ipango, si ndio? Changamoto yao kubwa ni umeme, na umeme unaenda saizi. Ipango umeme unafanyaje? Nimesema vijiji vyote vilivyobakia vinaenda kumalizia umeme. Mama Samia hela imeshatoka na umeme unaenda. Mgoro unaenda umeme, Kitutu wameshawasha, Ipango wanaupeleka umeme. Ukifika umeme Ipango, tatizo la kuzimika kwa mnara utapotea kwa sababu Halotel wataenda kupata umeme. Ndio jibu alilonijibu mimi. Sawa sawa jamani. Ruaha oye! Mama Samia oye! Nimesemaje? Ngoja, ngoja. Nimesema hivi, leo siruhusu mtu yote kuongea, leo siruhusu mtu yote kuchangia. Nimesema nitapita kuja kusikiliza tena kero zangu wenyewe kwenye vijiji vyote. Sawa sawa jamani? Tunakubaliana na hilo kwanza. Nitapita kwenye kila kijiji kuhakikisha nazungumza na wananchi wangu. Ruaha oye! Msaga Sumu yuko wapi? Aje asije? Msaga Sumu aje asije? Tumalizie kwanza. Tumalizie kwanza. Ngoja tumalizie kwanza. Lazima tukubaliane kwamba Mama Samia Suluhu mitano. Nyosha mikono juu. Mama Samia mitano. Na mimi je? Miaka ni mitano mitano, miaka 10 ya wapi tena? Wanaompenda Mama Samia Suluhu Hassan nyosha mikono juu. Wanaompenda Mbunge Salima Oya, upande wangu mtaki Mama Samia, mtaki mimi, mnataka nini? Wanaompenda Mama Samia nyosha mikono juu. Wanaompenda Mbunge Salima Almasi nyosha mikono juu. Mama Samia we! Msaga Sumu wapi? Eh? Ngoja ngoja, wale zile timu. Ya Mamba wapi? Ya Mamba. Wapande hapa juu ya Mamba, kiongozi apande hapa chukue zawadi. Nishasahau ningeondoka na hela hizi. Mshindi. Haya, no, mshindi wa pili kwanza. Gogo FC wako wapi? Bwana, kushindwa sio kwamba ndio umeshindwa maisha. Sawa wazee? Nyinyi pia mtakuwa washindi baadaye. Sawa? Zawadi yenu hii hapa. Shilingi 100,000 alikuwa, si ndio? Unahesabu unadai. Sasa haya na mwanangu. Anahesabu anadai bwana. Yaani zawadi pia unahesabu jamaa vipi huyu? Jamaa karibu. Jamaa wewe. Asante bwana. Fresh au vipi? Haya no. Haya. Ndio.
Tuahidi mechi iliyopita kuwa bingwa atamwongezea shilingi 50,000 katibu wa mbunge wilaya.
Haya bwana katibu, sogea hapa karibu haraka. Katibu wa mbunge. Ulisema utaongeza kwa mshindi 50,000, wanadai hela yao. Oya, tumemaliza mkutano, sawa? Tumemaliza mkutano, sasa hivi ni Msaga Sumu. Tunatafuta kizibo, tunatafuta mwanaume mashine. Msaga Sumu njoo.